Wananchi wametakiwa kuendelea kulipa kodi kwa wakati ili kuweza kuendeleza maendeleo mazuri. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum alipokuwa akifungua kikao kazi cha kutathmini makusanyo ya mapato mwaka wa fedha 2024/2025 ya TRA huko katika hoteli ya Madinatul Bahar. Amesema kuwa katika kukamilisha miradi inayosimamiwa kwa fedha, TRA imefikia hatua nzuri ya kukusanya fedha kwa walipa kodi kwa wakati, imepelekea TRA kufikia malengo makubwa kwa serikali.
TRA mmekuwa mkichangia kwa kiasi kikubwa efficiency ya serikali katika kudeliver service kwa wananchi. Bila ya uwepo wa resources na resources zetu za ndani hususan, hizi serikali zetu zote mbili zisingeweza kutoa huduma kwa jamii, na mchango mkubwa sana kufikia malengo yetu ya dira yetu ya taifa ya mwaka 2050 for the next 25 years, ambapo tunatakiwa uchumi wa mwananchi mmoja mmoja uwe angalau katika dola 7,000. Tunakwenda katika upper middle income country. Role ya TRA ni kubwa mno katika kuhakikisha tunafikia malengo hayo ya dira yetu, lakini pamoja na mipango mingine mmekuwa mkiuonesha throughout. Lakini la pili, specifically katika mwaka wa fedha ambao umepita, mlivyokuza mapato, mlivyoongeza mapato kwa asilimia 27, na kupongezeni sana, hongereni sana. Najua performance hiyo ambayo ipo ina mchango wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake ambaye tuko hapa. Kwa hiyo lazima tujipongeze.
Naye Kamishna Mkuu wa TRA Zanzibar, ndugu Mcha Hassani Mcha, amewapongeza wananchi kwa mchango wao mkubwa ambao wameufanya kwa mashirikiano makubwa. Mpaka sasa mamlaka imekusanya bilioni 600 kwa mwaka huu wa fedha kwa juhudi zao za kulipa kodi kwa hiari Zanzibar.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wananchi na wafanyabiashara wa Zanzibar kwa mchango wao mkubwa sana walioutoa kwa mwaka wa fedha ulioisha. Tunawapongeza sana wafanyabiashara wote. Umeona TRA Zanzibar imeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 647. Ni zaidi ya kiasi kilichokuwa kimepangwa kukusanya. Imekusanya zaidi kwa bilioni 47, ambao ni ufanisi wa asilimia 108. Tunawapongeza sana wafanyabiashara kwa mchango wao mkubwa wa kulipa kodi kwa hiari Zanzibar. Asanteni sana wafanyabiashara. Lakini hayo yasingefikiwa kama watumishi hawa wasingetimiza wajibu wao kuhakikisha wafanyabiashara wanalipa kodi. Kwa hiyo kwa dhati kabisa sisi management tunawapongeza sana watumishi wote kwa uwajibikaji mkubwa mlioufanya kwa mwaka uliopita. Hongereni sana.
Madina Omar, ASAM Online TV.